Show kama una nguvu huwezi kuhype, kwa sababu watu zaidi ya 65,000 wote wanashangilia unachowaambia. Kwa hiyo kurudisha vibe ambayo wako nayo inabidi uwe na nguvu ya kutosha. Ndio maana mimi baada ya ile show niliumwa sana, kwa sababu ilikuwa inanibidi nizunguke uwanja zaidi ya mara 15 kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 1 usiku unapiga kelele na watu 69,000. Sio masiara bro, yani ilinibidi kwamba nilifloat, sauti ilikata miguu, yani kwa sivai, lakini lengo langu lilikuwa ni kuweza kudeliver na kuburudisha wale watu ambao wamehudhuria pale kwa kile ambacho wamekiamini kutoka kwangu. Yeah.
Ulijiandaa kwa muda gani kabla hujakwenda katika ile show?
Sijavaa maandalizi. Serious. Mimi sifanyagi maandalizi ya show. Ukiandaa maana yake unapania. Mimi huwa nikiona mazingira naenda na mazingira. Yeah. Hata bado sijajiandaa. Nimeona tu nikakuta hapa kuna watu wanahitaji vibe ya aina gani. Kwa hiyo mimi nikiingia ni kuruka nao. Yeah.
Nini kinakulipa sana sasa hivi? Bongo movies ama hyping?
Hyping.
Kwa mwezi unakunja kama ngapi kwenye hyping peke yake?
Ah, kiwango fulani tu hivi, sio kingi. Yaani kiwango fulani ambacho kinakidhi mahitaji yangu, lakini kinaendesha maisha yangu. Sasa hivi maisha yangu yanakuwa yanaendeshwa na hyping, wala sio movie. Japo mimi ni mwana sinema sana. Kwa sababu nimededicate sana kwenye masuala ya kuhype. So hyping inavaa vizuri.
Unapokuwa kwenye series, kama mnafanya series fulani, labda mko camp ama uko kwenye shooting, unawezaje kuchomoka katika mazingira hayo ukienda kwenye kazi hyping kama ukipata kimeo na baadaye ukarejea kwenye kazi ambayo umekuwa ukifanya?
Watu wengi ambao wanaingia nao mikataba huwa nawaelekeza kwamba mimi nahitajika vitu viwili: mtu kujua ratiba yangu. Mi weekdays niko free, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ikianza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili niko booked. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua na kwa hiyo huwa tunaenda na ratiba.
Kuna style fulani ya kuhype sasa hivi nimeiona kwa vijana wengi ambao wanakuja, labda pengine unaweza ukawapa somo, wanakuwa wanachanganya maneno makali na matusi design, wanadhani pengine hiyo ndio inaweza ikaamsha crowd labda kwa shangwe na vitu kama hivyo. Hiyo unaona ni iko hiyo iko sawa ma?
Sio sawa, matusi hayasaidii chochote. Watu wanahitajika kufurahi, watu wanahitajika kucheka, watu wana stress, ndio maana wanakuja kunywa pombe ili watu wapunguze stress zao. Tena watukana, unakuwa unakosea, wasifanye hivyo. Hyping is all about enjoyment. Kwa hiyo wafundishe watu kuenjoy, wape watu burudani, wafurahishe. That's all bro.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba nikimwona Shifta kwenye stage, ile pumzi ambayo anakuwa nayo, namna ambavyo anakaa kwenye stage, namna ambavyo ana hype, huyu jamaa akiamua kufanya muziki atakuwa anapiga show kali kinoma. Umefikiria kufanya muziki?
Yeah. Na kabla ya mwaka huu kuisha, kuna ngoma yangu naachia hii exclusive naitoa leo.
Exclusive.
Exclusive Jambo FM kwamba naachia ngoma yangu kabla ya Disemba na Chinako. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Noma sana.
Noma sana.
Eh bana, big up sana baba.
Big time bro, thank you so much. Jambo, I appreciate it.
Eh bana, kila la heri, kila la heri bana.
Asante sana bro.
Haina noma.